Alafu sikia Chambuzi, nikwambie kitu kimoja. Kiukweli hapa mimi nimechoka, alafu na njaa. Sasa hivi nahitaji nile nishibe, labda ndo tunaendelea. Kiukweli mimi kama sijashiba unitoi hapa. Kanitafutie chakula nile, nikishiba tu Adija yuko smart, tunaondoka.
Dada samahani. Nipo kwenye hali ya sintofahamu. Wakati tumekaa pale nikajikuta nimeingia kwenye siku zangu. Muda wangu bado wa kuingia kwenye siku zangu. Naomba unisaidie dadangu.
Okay, sawa, usijali, nitakusaidia. Toa nguo yako. Sasa hapo utakuwa sawa kwa muda fulani.
Haya yatakustiri kidogo.
Sawa, sawa.
Rebeka,
Be.
upo sawa kweli?
Ya, nipo sawa.
Esther, mimi nadhani mpaka sasa naona kama ni kila kitu kimeharibika. Maana sisi wote hapa tunakutegemea wewe. Na wewe ulikuwa unategemea ramani ile pale. Na ramani imeshachanwa. Sasa tulikuwa tunaomba kitu kimoja. Ujaribu kufikiria katika kumbukumbu zako. Utuambie tunafanya nini kwenye msitu ili tuweze kutimiza lengo lililotuleta huku. Kama kuna njia yoyote unajua ama kuna chochote ambacho ulikisoma kwenye ramani kinaweza kikatupa muongozo kwa saizi, uweze kutuambia ili uweze kutufungua. Sio, nielewa? Maana hapa tupo hamna kitu ambacho tunakielewa mpaka sasa. Hatuelewi tuende wapi, tuanzie wapi, tumalizie wapi.
Alichoongea Chozi ni kitu cha maana sana, maana ramani imeshapotea, hamna namna.
Na kama hakuna namna yoyote ile nyingine, basi turudi nyumbani.
Labda niwatoe wasiwasi. Ramani yote iko kichwani. Na ndo maana yule mpuuzi alivyochana ramani nimeona kama chizi fulani. Na kingine, hakuna mtu kwenye huu msitu anaweza akatoka pasipo ramani. Kuna sehemu unaweza ukapita ukawa salama, na kuna sehemu unaweza ukapita maisha yako yakaishia hapo hapo. Hivyo basi, kuna mawili: walioondoka wanaweza wakafa au wakabaki hai, kwa sababu huu msitu ni hatari na una siri nzito.
Esther, tunafanya nini ili tutoke?
Njia pekee ya kutoka kwenye huu msitu ni kunisikiliza mimi.
Chambuzi, unatuchukuliaje sisi? Mimi naona tunazunguka zunguka tu, ila hatuna mwelekeo wa kutoka humu msituni. Tunafanyaje sasa? Halafu ukiangalia jua nataka kuzama, tunaishije sasa msituni usiku?
I'm tired me. Please. Tuonyeshe njia kwenda nyumbani. Sasa hivi apata saa 12 tuko humu msituni. Na wewe umetuambia una maono. Au tungemsikiliza yule? Mbona unataka kutufanya si watoto wadogo? Eh? Tumetembea kote, tumezunguka kote, hatuoni njia. Eh? Au ndio wale wale wewe unataka ukatuue eti? Mbona hatukuelewi? Unamuelewa huyu? Acha masiala na maisha ya watu. Hey, nachotaka hapa ni njia ya kuondoka nyumbani. Sitaki kulala msituni. Upo baba we? Hey.
Dada zangu, Miss J, Adija, Chozi sio mtu mzuri sana. Chozi ni muuaji. Na mimi kweli na maono. Niliota ndoto ya ukweli kabisa. Maana yule jamaa mimi namjua vizuri sana yule. Lakini Adija, unapoanza kulalamika kwamba jua linataka kuzama, hapana, sio kwamba linataka, jua limeshazama. Cha kufanya hapa ni kutafuta jinsi gani tunaokoa maisha yetu au tutafute sehemu tupumzike. Hatutoboi. Eh? Unavyosema mimi na maono, kwani maono yangu ni ya kukufanya wewe kwenda kwenu? Eh? Adija, wewe leo kuna piga kelele mara tu njaa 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 kitu gani? Sikiza nani kwambie, unavyoramika njaa njaa njaa, kikubwa hapa ni kujua ni jinsi gani tunatengeneza connection ya kufika nyumbani.
Ndio ufanye hiyo akili sasa.
Okay basi, mimi ningependa tuachane na haya. Jua limeshazama, kwa kifupi muda umeshaenda. Na wale wapuuzi nahisi wameshauawa. Au mimi najua yule jamaa yule mnonko sana yule alikuwa anawang'ata sana. Kwa cha kufanya huu ni wazi mkubwa, lakini tuangalie kuna kanjia hapa, tuendelee kusonga. Ah, basi tulale.
Kwani unanikera we?
Aya bwana, tulale bwana.
Kichwa kama kibaragashia.
Yaani nafasi kubwa, alafu
Hey, simlale. You bastard. Jamani, wapo hapa bwana. Ongea kumbavu. Tunalala wote hapa. Tunalala wote hapa. Nyie mtanichukuliaje bwana?
Lakini Chambuzi, wewe ndio kaa chini.
Nani auawe? Mimi ni uawe? Nikinigwa mimi nifa peke yangu, sio maana yake.
huyu jamaa vipi huyu anatuharibia hata usingizi tumechoka.
Basi laleni, laleni. Laleni.
Hakuna mtu
Pia na kingine.
Hapo ndio umekosea, kata tu. Usikate. Umalizie hapo sasa. Na kingine, hakuna mtu yeyote anaweza kutoka ndani ya huu msitu pasipo ramani. Twende action.
Na kingine hakuna mtu
Pia na kingine.
Hapo ndio umekosea, kata tu.
Saa mimi na maono, kwani mimi na maono ya kuonyesha nyumbani kwenda kwenu? Narudi hapo. Usikate.
Sawa.